Hello na karibu katika day 28 ya 30 Days Challenge. Mimi ni Dr. Said Said. Kama wewe ni mgeni, basi nilianzisha mchezo wa kucheza mimi na wewe. Kazi yangu ni kurekodi video moja moja kila siku, na kazi yako ni kucomment chini nizungumzie topic gani siku inayofuata. Na kama comment yako ikipata likes nyingi, basi nitazungumzia hiyo topic. So kama hujashiriki hadi sasa hivi, basi hakikisha unabofya kitufe cha subscribe pamoja na kengele ili usipitwe na video zangu, na baada ya hapo comment kesho utapenda nizungumzie topic gani. Sasa comment ambayo imepata likes nyingi jana ni kutoka Muslim Hamis, naye amesema nizungumzie kuhusu washindani wangu. Washindani wangu wakubwa watatu ni kina nani na ninafanya kitu gani kudeal nao. Okay, so here's the thing, when it comes to competition, falsafa yangu ni hii. Kama mtu unaangalia competition wako ni nani na wanafanya nini, tayari usha lose, ushapotea. Tayari usha lose. Winners focus on their goals, losers focus on their competitors. Kuna msemo unasema washindi wana focus katika malengo yao na watu wengine wana focus kwao. So ukiona wewe unamfuata kila mtu, manake wewe tayari usha lose. Winners hawana hiyo tabia. Okay? So ukiniuliza mimi competitors wangu ni nani sasa hivi, to be honest, I don't know. Sifahamu. Kuna kipindi cha nyuma kuna baadhi ya watu nilisikia wanajaribu kufanya kitu tunachokifanya, na niliona baadhi ya vitu wanavyofanya, na kusema la ukweli sijaona kama ni tishio hata kidogo. Japokuwa ipo kesi moja ambayo imejitokeza ya mwanafunzi wangu ambaye tumemsaidia kufanya vizuri ndani ya business yake, na baada ya kufanya vizuri akaingia katika soko langu, na baada ya kuingia katika soko langu akawa hataki hata nitumie jina lake katika testimonial zetu, na akawa anatishia kutushtaki. Sasa nikawa nashangaa why mwanafunzi ana act namna hii, it's not normal, sio jambo la kawaida. Baada ya kufuatilia ndo nikajua kuwa kaingia katika soko langu na anajaribu kucompete na mimi, na kuonekana yeye ni mwanafunzi wangu, pengine ameona kuwa ina affect, inaharibu biashara yake au vipi. Maybe this is the perception ambayo amekuwa nayo, but I don't know, but that is the situation. Lakini mbali na hao watu wawili, I don't know who my competitors are. Sijui ni kina nani, sijui anafanya nini, sijui wanajaribu kucompete na mimi kwa njia gani. I don't know and I don't care. Okay? Sasa how do I compete katika market kama sijui competitors wangu ni nani? Maybe that is the question you have. Nafanya kitu ambacho Amazon wao walivyoulizwa kuhusu competitors, Jeff Bezos alivyoulizwa kuhusu competitors alisema maneno yafuatayo. Akasema, we don't focus on competition, we focus on satisfying our customers. Hatufocus katika competition, tunafocus katika kuwaridhisha wateja wetu, kuwaelewa wateja wetu kiundani na kuweza kusolve matatizo yao kiundani. Okay? Tukiweza kufanya hivyo basi tayari tumeshinda. That's all we need. Okay? So I hope nitakuwa nimejibu swali lako and I hope umeenjoy hii video, na kama umeenjoy hii video basi na video hii utaipenda. Comment chini kesho utapenda nizungumzie video gani. Take care and have a good day.